Lakini kuna tatizo lingine ambalo hii siku za karibuni ilikuwa likitokea sana katika baadhi ya mikoa, especially mikoa ya kusini, nyanda za juu kusini. Hii tatizo la hao waganga wanaotoa au wanaofanya ramli chonganishi maarufu kwa jina la lambalamba. Katika tatizo hili jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi na waganga wa kienyeji kote nchini kuacha tabia ya kupiga ramli chonganishi, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikisababisha chuki kwa jamii na hapo hupelekea uvunjifu wa amani. Sasa yoyote atakayebainika kushiriki katika tatizo hili kwa kweli hatumwacha, tutashughulika naye visivyo. Tumeshaelekeza makamanda wa mikoa hiyo kwamba wafuatilie kwa karibu sana, wafanye upelelezi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanawatambua au wanaona kama vile kama vitatokea viashiria vyovyote, basi waweze kushughulika navyo haraka iwezekanavyo, na yoyote ambaye atakayofanya vitendo hivi basi aweze kukamatwa mara moja na kupelekwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kwa sababu tukiachia vitendo hivi vikimea, itaweza kuleta uvunjifu mkubwa sana wa amani na pengine inaweza ikapelekea uharibifu wa mali na kama ilivyokuwa imeshuhudiwa. Lakini ukiacha uharibifu wa mali, vile vile inaweza kupelekea hata watu wakajeruhiana kwa sababu kupigana, kwa sababu tayari unakuwa umeshapanda mbegu ya chuki katika family au katika jamii nzima, ambapo matokeo yake si kujuliana tu, hata kuuana inaweza kusababisha mauaji kati ya wananchi na wananchi. Lakini vile vile wote mnatambua sasa hivi tuko mwezi wa 12 Desemba, tuko mwisho wa mwaka, tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tunapoelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kusherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu, kuepuka misongamano isiyokuwa na lazima. Kwa wale wenye ukumbi za starehe wahakikishe kuwa wanazingatia sheria zinazowaongoza na kuepuka kujaza kupita kiasi wale ambao wanakwenda kufanya starehe katika maeneo hayo, sababu kama mnavyofahamu kuna watu ambao wanapenda kufanya disco, zile kama disco za wanasema disco toto. Sasa wanaweza kujaza watoto kupita kiasi, matokeo yake kutokea kutokuwepo na hewa na watu wakaweza kupoteza maisha. Lakini vile waweze kuzingatia muda wa kufunga kumbi zao. Kwa hiyo jeshi la polisi limejipanga vyema kuhakikisha kwamba wananchi wote washerehekea siku hizo kwa amani na utulivu, na yeyote yule atakayethubutu kufanya vitendo vyote vya uvunjifu wa amani tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Wale wote wasiopenda kutii sheria kwa hiari yao, wakiwemo vibaka, wezi, lakini na wale majambazi wanaopenda kutumia silaha katika kufanya uporaji, kwa kweli tutakuwa wakali. Nafikiri wote mmeona siku chache zilizopita kuna watu ambao wanajiorganize, wanakuwa na silaha wanataka kwenda kufanya ujambazi. Tumekuwa tu karibu sana kushirikiana na wananchi, kupata taarifa nyingi ambazo zimesaidia kuweza kuwabaini, na kabla hawajafanya vitendo hivyo au wakati wanataka kufanya vitendo hivyo tumeweza kukabiliana nao. Kubwa zaidi tu napenda kuwaeleza kwamba waache, wasijaribu, kwa sababu unaweza ukafanya vitendo hivyo, matokeo yake ukaweza kupoteza maisha ama ukajeruhiwa ama ukafungwa.